Yes, bwana, kwenye mingo zako ambazo umekuwa ukizifanya, hizo mingo zimepewa baraka yeyote ile kutoka kwa wazazi wako, au umeamua kusimama wewe kama wewe na kujiaminisha kwamba unaweza ukasogea? Sasa mafanikio na furaha aliyokuwa nayo mwanamuziki Country Wizzy kwenye dojo ya Bongo Flava Tanzania, hususan kwenye miondoko ya rap, ni baraka tosha kutoka kwa wazazi wake ambao walikuwa mstari wa mbele kumpa uhuru na baraka zote katika kuamini kipaji alichokuwa nacho, lakini pia hata familia kwa maana ya ndugu zake wengine kama dada zake na kaka zake pia wakaungana na wazazi wao kumpa baraka zote. Lakini simulizi huwa na msimuliaji mwenyewe ambaye ni Country Wizzy.
Mimi ni mtoto wa mwisho kwetu, so mara nyingi jicho lao lote wanaangalia kwangu, na wamekuwa wakiona jitihada zangu jinsi ambavyo najipush, wamekuwa wakiamini katika mimi katika kila namna. Mimi hata nikikwama, hata kama niko sina mia na nataka kushoot video, familia itachanga, itafanya chochote because wana believe kwenye goals zangu, sababu niliamua mwenyewe kuambia like, mama, kuna siku nitakuja kuwa mkubwa kwenye muziki, naomba nifanye muziki, ni bless dada yangu, naomba ni bless. Ni watu kwa hiyo wameanza kunisaidia tangu mdogo, walini bless tangu sina kitu yani, tangu track ya kwanza wanajitahidi, wananilipia videos, wanafanya ni because niliwaaminisha kwamba hiki ndio kitu ambacho nakipenda, na wao hawakutaka kunifunga because kama wanaona mimi nafurahia hapo nilipo, na as long as sitoki kwenye misingi, kwa sababu mimi siwezi kusema kwamba eti sababu niimbe muziki basi nije kubadilika, sio nije kuwa nani, au familia yangu iweze kuona mimi ni muuni. Naweza nikawa na muonekano wa kisanii, lakini tabia yangu ikawa ni ile ile, you understand? So nimejaribu ku maintain hilo, kuwa na nidhamu ambayo hata nikiwa kwenye muziki wangu nisiongelewe vibaya ili familia ikakwazika, na ndio kitu ambacho nimeweza kukimaintain mpaka leo. Huwezi kusikia scandal yoyote ya Country Boy mbaya. Mwisho wa siku lazima wawe na furaha, wanaona kabisa kwamba kweli yuko pale, lakini ana nidhamu ya kitu chake.
Pigia mstari.